Onyesho lililopita.
Sio unaenda kufanya nini wakati tunaenda kazini?
Kuna kitu nataka niongee na shemeji yako. Kuna hela nataka anipe niongezee pale vitunguu.
Au unataka kukanywa chai?
Sasa mimi nakunywa chai kitu gani? Vitu vyote vinanuka vinanuka.
Na mke wako ainuke.
Hainuki.
Haya poa.
Umesikia? Mimi kwangu pale usipafungue.
Ah poa. Haya poa.
Paache hivyo hivyo. Nakwambia tu kweli. Leo umenizalisha, umenivua nguo.
Sasa mimi nimeukea nini jamani mume wangu jamani?
Sitaki uwe na mazoea na Kobelo. Kwanza nasikia harufu hapa unanuka. Toka ukaoge unanuka shenzi wewe.
Mwanaume unavimbwanga wewe.
Sio kwamba vimbwa.
Kulia unavimbwanga nimekuchoka.
Sasa kwa wewe ingia bafuni ukaoge.
Yaani
Tena chukua ndoo uoge ndoo karibuni hata 10. Ndoo mpaka harufu ikate. Sitaki kabisa uje hapa unanuka nuka ovyo ovyo tu. Sitaki. Yaani nyumba nzima yote inatoa tu harufu. Siwezi kukaa na mwanamke ananuka nuka ovyo tu, harufu inakaa ndani huko na leo unafanya usafi kote huko.
Ni shemeji yani
Unatafuta nini? Na ni kitu gani kilichokutoa kwako mpaka huja hapa gengeni? Una hila nini wewe, si ndio? Mahali sijamaliza dadako.
umemaliza.
Sasa ndio maana kumbe unajua nikwambie huyu mtoto kuna kitu kimoja ambacho ananichanganya.
Ndio.
Huyu akikaa ananipigia simu anataka kuja kuja kuja. Kumbe kakuja hapa kanafuatilia kale ndizi. Nani amekwambia uje huku kwanza?
Nisamee tu lakini nilikuwa ni
Hakuna cha kusamehe. Koma kuniambia mimi nikusamehe, pumbavu sana. Haya. Nyanyuka hapo, toka nenda nyumbani. Sitaki kukuona. Toka, nasikia kichefuchefu unanuka. Kwani wewe usi hapa kuna harufu? Mtu anatoa harufu kama mamba anatafuna mzoga. Kobe. Mbona sikia naye kama vile unatoa harufu? Toka nenda kakae kule.
We jamaa wako nakumbuka nuka.
Toka. Nenda huko pumbavu. Unanuka tu.
Kweli?
Nani hata ofisi nzima. Nani? Njoo nifungie hapa, ni kote hapa kuna nuka, nasikia harufu tu, kuna nuka nuka tu. Funga hapa mimi sikai.
Kwa unaenda kulala?
Haya, ngoja tu nikalale.
Basi utakula ulichoota.
Sawa, haina shida. Yaani nasikia harufu tu, yaani kuna nuka, kuna nuka tu. Funga.
yani hadi nimeshangaa shemeji mbona kabadilika kuwa mtu wa hivyo dada.
Kwa hiyo amekufukuza.
Kanifukuza ndio.
Yaani Kurya huyu sio ananitafuta nini huu mwaka. Mdogo wangu siku hizi shemeji yako anavimbwanga. Hivi unaelewa anavimbwanga? Yaani hapa ninapokuambia kila siku humu ndani visa viishi. Huko ndani hakukaliki. Mimi nikivua kiatu kiatu changu kinanuka. Kiatu jifikirie ndala inanuka, bwana ningevaa buti. Ananiambia kinanuka. Nikivua dera langu safi nalitundika inanuka. Hapo mimi tena ndo bana nile maembe, yeye ndo anakula maembe. Ndani kaipanga miche hivi anasema anataka apande maembe yake mwenyewe. Yaani mambo ananifanyia shemeji yako nimeachoka. Yeye ananisumbua siku hizi nimeshindwa kuelewa. Kwa hiyo utakuambia kabisa yeye kakufukuza kakutimua.
Dada.
Yule ananitafuta.
Kanifukuza ule mkuli akanifukuza nikanifukuza kama mbwa. Ni kweli dadangu wewe. Sijui unanipendea nini ile likulia lile.
Mambo kusema nimempendea nini sijui nini hayakuhusu. Yule shemeji yako. Najua unajua nitakachomfanya.
Na inaelewa sio kama
Tumbo hili ndo linasababisha mimi simgusi, nitakuja kumfanya kitu kibaya. Mnajua vizuri sishikiki.
najua alafu yani hadi naona nini alafu mama aliniambia kitu kimoja, sijui ulimpigia simu kwa umemwambia sijui kuna nani na mzigo hapa niweze kukupa.
Hey.
Kanipa hii aka na nyingine hii hapa niweze kukupa.
Ah.
Hii niweze kukupa bwana mzigo wake. Nikanambia nenda kwa dadako, nikasema kuja kwa dada nikataka kuja kwako. Kwa hiyo nikasema hamna, inabidi niende kwa shemeji kule pale.
Achana naye shemeji yako ni kachanganyikiwa, achana naye.
Shemeji yangu naye yule
Amepagaa huyo.
Nimepagana kitu gani? Naongea na wewe, nani amechanganyikiwa? Naongea na wewe, nani wewe unamsema nani amepagawa hapa?
Wewe tena usinichanganye. Kaje shemeji yako kule umemtimua. Kwa hiyo mimi ukija ndugu zako mwendani mimi niwatimue au?
Sasa kama mdogo wako amekuja kule ofisini afu ananuka nisimtimue? Amekuja pale mtaa mzima pale wote wamefunga masoko.
Yaani shemeji yako ananuka tena.
Ananuka ndiyo.
Kule umenisahau. Na hisi umenisahau kwa sababu sasa hivi nina huu mtumbo.
Njoo.
Yaani mimi nitakuja
Subiri.
Njoo uje uone.
Dada, acha na ujauzito uliokuwa nao na matatizo dada yangu, usipambane nayo.
Wewe sikia nikwambie, mimi ni mkorofi.
Kulia. Hey.
Shem.
Ndio.
Nitakupiga wewe mjinga wewe, mbwa wewe.
Wewe kulia, wewe.
Hebu ngoja
Na wewe.
Subiri.
Yaani subiri dadangu, unajua shem, shem, ujue usitaki kutuchanganya shem.
Mwache. Ujue nitakupiga wewe.
Ujue mimi ni mkorofi kuliko hata dada yangu. Unajua zile? Unaona afu nakuheshimu vile vile kutokana umemuoa dada yangu, unaona? Na mheshimu afu dada yangu kijacho, mama kijacho. Afu unavyomnyanyasa zile sikuelewi shem.
Sasa kwa hiyo kama dada yako ni kijana yote kijacho cha kwako.
Niache bwana, niache kwanza niende nikambomoa
Kulia.
Nakwambia tu ukweli, mimi sio mtu wa kunichezea, umesikia?
Kulia.
Jaribu kusikia kwamba unaongea harufu yako inatoka wapi.
Ah! Yaani Mungu ananiacha.
Shem, dada.
Niache kwanza.
Hiyo mimba naweza nikainyofoa, nikaitoa, nikaisagasaga, nikafanya unga, nikaisonga ugali.